Mtoro TV.
Ni muombe ndugu yetu MGOGO. MGOGO, panda kwenye stage. MGOGO, panda kwenye stage tupate habari zako. Una habari gani leo kwa wageni wetu? Anapanda kwenye stage MGOGO, tusikie na habari gani. Chukua baraka pale kwa mashehe, kisha anakwenda kwenye stage. Naam, aha, mbele ya mashehe. Haya, karibu.
Ngoja tumpe maiki.
Misituni iliwafika habari, samakini walipata habari, amezaliwa Amini tumwa wetu Mukhtari. Leo ni siku muhimu kuadhimisha elimu. Ndugu zangu, mfahamu, bila kuwa na elimu ni bora hata sanamu lisokuwa na nidhamu. Ukikosa elimu huwezi kujifahamu. Leo ni siku muhimu kuadhimisha elimu. Tuadhimishe elimu ili tuwe Islamu, na tufike kwa karimu, tunajua na nidhamu. Kama tuna elimu hatutopata nidhamu. Leo ni siku muhimu kuadhimisha elimu. Ili uweze kufahamu lazima uwe na elimu. Uwe ni fundi jamani, bora upate elimu. Hata uwe daktari afaa kuwa na elimu. Leo ni siku muhimu kuadhimisha elimu. Sasa niwape salamu, salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum, naomba kuitikia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kuwasalimu, nina jambo la muhimu muweze kulifahamu nyote mlohudhuria. Leo ni siku muhimu kuadhimisha elimu, watu wote wafahamu. Ndugu zangu nawaambia, huwezi kuwa na nidhamu kama huna elimu. Jambo hutolifahamu lile unaloliendea. Ili umwabudu Jalali, ili uwe na akili, yafaa kujua kweli, elimu kujisomea. Elimu kitu muhimu kwa yoyote mwanadamu, lazima ajue elimu. Ndugu zangu nawaambia, ajue dunia yake na ajue Mola wake, inambidi kwake elimu kujitafutia, ili awe dereva mzuri, awe daktari mzuri, awe injinia mzuri, elimu yahitajiwa. Ili awe rais wa watu, mchapakazi wa watu, awe naibu waziri wa watu, elimu yahitajiwa. Waziri, hebu sikia, Bilikuwa na elimu, kwenye kiti ungejikalia bakujoli uyosea. Inatakiwa elimu, ndugu zangu mfahamu, ili tufike kwa karimu, elimu yahitajiwa. Chochote unachofanya jamani, hapa hapa kwetu duniani, hata huko akherani, elimu yahitajiwa. Ili ujue watu jamani, na umjue Mola Manani, na umjue Mtume Amini, elimu yahitajiwa. Chochote unachofanya yakini, kinatakiwa elimu jamani. Hata uwe mshonaji mzuri, elimu yahitajiwa. Uwe mpiga pasi mzuri au mtangazaji mzuri, mwenye kurekodi vizuri, elimu yahitajiwa. Uwe naibu waziri jamani, au waziri yakini, elimu kitu jamani, ndugu zangu nawaambia. Nashukuru kunituza, kuonyesha nimeliweza, kwa baraka za muweza, ndugu zangu nawaambia. Sasa nyingi shukurani zija hapa kituoni, mahafali ya Bilali jamani, Sheikh Azizi twamuombea. Sheikh Azizi wewe ni mfano, Sheikh upendi malumbano, Sheikh kwetu wewe mfano, kwa Mola twakuombea. Sheikh ni muungwana wa watu, jamani, Sheikh wetu hapendi ugomvi na watu, Mungu amemjalia. Mdogo rafiki yake, mzee kawaida yake, kucheka ni hadhi yake. Sheikh Azizi nawaambia, akiingia darasani elimu twapata jamani, tufaulu duniani na akhera pamoja. Sheikh Azizi tukupe nini? Binafsi mimi sioni kubwa sana duniani kukuombea jalia. Tazama hao watu wetu wamekuja kwa ajili ya mtume wetu, lakini wewe ndo ngao yetu, Sheikh tunakuombea. Sheikh Azizi jamanini, kwenye dini mwacheni, kwenye nahau ndo usiseme nini, njoo hapa utakimbia. Sheikh soma fani mbalimbali, kalbalagha na usuli, nyakati kashika kweli, Sheikh Azizi nawaambia. Jamani nisikieni, nimefika kituoni, machozi yako jirani, naomba kumalizia. Sheikh kafundisha watu wengi, wagogo pia warangi, akatoa vigingi, elimu tukajulia. Wamesoma watu wengi, wagogo pia warangi, hoteli na kilangi, bakujoli muyosea. Aya mena ni vawire, hoteli ni vang'onyirie, ni vawire kidudi ikichena niyosea. Sasa jamani nisikieni, jamani niko kituoni, niloandaa kichwani, baadhi yamepotea. Waislamu tuungane na mikono tupeane, husuda tutoleane, amekataza nabia. Utakuta leo imamu kwa imamu jamani, hawasalimiani jamani, nyinyi kawaloga nani, wapi mnaelekea? Mwogopeni Manani, nyinyi ni watu wa dini, sikizeni kiutani haya ninayowaambia. Sheikh.
Abu Isa njoo haraka, kuna jambo ninatamka, toa 100,000 haraka, shekhe kumpatia. Amefanya kazi ya maana kutulea kiungwana, Azizi akawa mtu wa maana, leo tunajivunia. Nawe Umari Itarayanda umetoka Tandala sasa, naingiza mfukoni shekhe hela kumpatia. Kama umekataa jamani, watu wote hadharani, umesoma hapa Bilali elimu wajipatia. Shekhe ingiza mfukoni, tena njoo hapa mbele yangu jamani, mpe shekhe hela nyingi yakini, baadaye atafurahia. Bila Shekhe Azizi nyinyi mngekuwa machizi, hamungejua Mwenyezi katika hii dunia, hamungejua kuabudu wala hapana kusujudu, mungekuwa kama wadudu katika hii dunia. Sheikh Azizi kafanya kazi ya maana kutulea kiungwana, leo tumekuwa watu wema kwa Mola twaitajia. Angekuwa si Sheikh Azizi, wanawake wangetembea vichwa wazi, wangekuwa kama majizi yasojua sheria. Angalia wanajisitiri, wanavaa nguo nzuri, kazi ya Azizi ni nzuri, kwa Mola twamuombea. Huyu ndiyo kocha bora, tena mwalimu bora, mwalimu alo barabara, kwa Mola twamuombea. Ngoja nitaje namba zangu, ni namba ya simu yangu, na hapa ndipo mwisho wangu, ndivyo ninamalizia. 0684 pia tena 04 0154, baadaye utanipigia. Waziri, andika namba yangu, hiyo imetoka kwangu, ukipiga ije kwangu na mimi nitapokea. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Shekhe Sharifu, beti zako zimeniruka kwa kuwa nilikuwa nalia, lakini unajua mimi ni mpenzi wa Nabii Muhammad, ya Mtume Muhammad. Leo ningekuwa niko kanisani, huenda bila Nabii Muhammad leo ningekuwa kanisani. Na bahati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi niliwahi kupokea kipaimara, kisha nikapokea sakramenti, kisha mimi nikawa ni mchungaji kanisani. Lakini kwa ajili ya Nabii Muhammad leo nimesimama mbele yenu nikimweleza Nabii Muhammad. Abdulaziz, pita hapa, njoo hapa kwa Sheikh, mpe pesa bwana. Mwachie hapa, kama hana pesa nampa. Wewe msukume aje hapa. Ameniambia kangu Umari Tara kwamba kwa kuwa amelia sana na akasema nitalifanya baada ya muda kidogo, na nitalifanya mimi mwenyewe, nitalifanya mimi Sheikh, tusamee sana, cha kulipa sisi hatuna. Wewe angalia mimi mgogo nasimama mbele yako na kuimbia mashairi bwana. Laiti ingelikuwa si Nabii Muhammad, Sheikh, ingelikuwa si kauli zao kuombea na Sheikh Abdulaziz wale, sisi tungesoma wapi Sheikh? Hivi sasa ningekuwa na suruali imekatika huku mfuko, na niwaambiaga bila kusilimu na huu urefu, alafu niyo nalewa, haya meno ingekuwa hayapo. Kwa sababu mlevi anapolewa akijikwaa hapa anaenda kuangukia kule. Sasa na huu urefu ningeangukaje? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwambieni Mgogo jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Huyo ni Mgogo na meno yake hayo yasingekuwepo. Lakini na mimi nimwambie walevi wana beti yao, wanasema alkhamru fi batni dawa wa fi ra'si ladha.
Hii ni Mtoro TV.